Katika hilo sipigi kona. Marefa wetu ni watu waovu. Yaani nimemsikia kiongozi wa mpira anasema marefa wanaongelewa vibaya, wanaongelewa vibaya kwa sababu ya vitendo wanavyovifanya. Hamna mtu asiyejua kwamba waamuzi wanakosea. Sasa tunapata mashaka kuona rais wa chama cha soka cha mpira Tanzania anawatetea waamuzi ambao hawafanyi mazuri, na kama wangekuwa wanafanya mazuri hata wao wasingepata nguvu ya kuwafungia. Marefa wengi sana wamefungiwa, mpaka wengine wameshushwa daraja. Sasa mbona anawatetea tu kwamba wanakashifiwa, lakini mwisho wa siku hawako hivyo, wako vizuri na wale binadamu. Mbona makosa yao hasemi? Katika kauli zake tumepata ulaki, lakini tukirudi katika hoja ya msingi, mwalimu Steve Barker yeye kajua kwamba mechi ile muhimu na kuna wachezaji lazima watatengenezewa mipango kuonekana kwamba wakosekane kwenye mechi dhidi ya Azam ya fainali, na ndio maana mwalimu kwa kikosi chake kipana akawaamini Masinde na Vedastus Masinde na Mbegu wakacheza beki, lakini tukaona mtoto Bashiru akacheza fullback namba 3 Kibairo, lakini mwisho wa siku akaingia Mligo, Bashiru akapanda juu na akawa mchezaji bora. Kwa hiyo kwanza tumpongeze mwalimu kwa kuamini vijana ambao na ndoo zao la baadaye kuelekea kwenye mashindano makubwa ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Leo beki za Tanzania tunaona zinafanya makosa mengi sana. Tunamuona Koplo Baka ni mchezaji mzuri lakini anakosea. Tunaona Dickson Job ametoka nje, hali hatuwezi kujua kwamba atakaporudi atalikapa moja kwa moja. Leo mwalimu Baka anavyoamini Vedastus Masinde na Mbegu, kuna uwezekano mkubwa kama makaka zao wakawa katika injury au wakawa wako fiti, basi wao wakaenda kukamata hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi niseme tu kikosi kilicheza vizuri mechi ya dhidi ya KMC, na tulichohitaji ni matokeo na matokeo tumeyapata. Then sasa hivi target yetu na akili yetu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki na kila mtu anajua kabisa target yetu, mechi yetu dhidi ya Azam FC hiyo kesho tarehe 4.
Kesho mnacheza mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC na mtani wenu Young Africans kesho anafanya paredi. Pengine huoni kama itakuwa ni mvurugano na pengine kuharibu hata ile brand ya CRDB ambaye amedhamini kombe hilo?
Hapana, hapana. Tena haiathiri hata kidogo. Sababu ukizungumzia mpira na paredi ni vitu viwili tofauti. Hakuna mtu ambaye anapenda mpira kesho asiangalie Simba na Azam. Labda machawa ambao washapewa vibahasha wataenda kula vumbi barabarani, watapata msafara, wanaungwa jua. Mechi ya Simba na Azam inachezwa, wewe unaenda kuingia barabarani ule vumbi. Wewe utakuwa mwehu basi.
Mechi inachezwa Pemba, Dar es Salaam kutavuruga.
Yaani hata hapa Dar es Salaam dada, mimi nakwambia kesho tutakuwepo kwenye mabanda umiza. Angalia mabanda umiza. Alafu angalia pale Bilao litakapododa. Wameweka siku mbaya. Paredi litadoda. Akia Mungu nakwambia, wataenda wauni na wezi.
Na kuna
Mimi wataenda wezi. Nakwambia sikufichi. Kama mtu anapenda mpira, yaani asikae kwenye TV, asiende kumwangalia Innocent Hauna na Libasagei na Neo Maema na Mwamba wa Lusaka, aende kwenye vumbi la paredi. Dada wala utachekwa eh. Hamna kitu kama hiko. Yaani wale wameingia cha kuchuchumaa cha kike. Yaani paredi lao mimi acha Mungu nakwambia. Yaani umeona mechi ya kesho mabanda umiza yatajaa na pale huko uwanja wa Madi Kupanda. Haiwezekani usiangalie mpira uende kwenye paredi uende kula vumbi, wewe utakuwa mweu. Kwa hiyo paredi ndio ushangilia nini? Yaani wewe uache kumwangalia Feisal Salum uende kula vumbi kwenye paredi kweli? Wewe uende uache kwenda kumwangalia Himid Mao, uache kumwangalia Rushine De Reuck au wewe bwana wewe uende kwenye paredi. Basi wewe mwewe. Au watu wanapigwa supu, maana baadhi yao supu.
Na kuna watu wengine wanaamini kama kesho watawavurugia nyinyi.
Nani?
Hata kwenye maredioni wamesikia wakizungumza
Akili zao tu watuvurugia sie mechi. Dada wallahi billahi nakwambia kesho mechi yetu saa 11 na hao wafanye paredi saa 11 kuendelea. Hapo hapo waone. Yaani mtu asiangalie mpira inaenda kwenye paredi. Starehe ya Simba mzuri wewe. Sababu hata wao wenyewe wanaizungumzia mechi yetu. Wao wenyewe kwa kujua umuhimu wa ile mechi, wao wenyewe wanaizungumzia. Nimeona vizee vyao vinaizungumzia mechi yetu, nimeona afisa habari wao wanazungumzia mechi yetu, uongo? Sasa kama paredi ina nguvu, kwa nini wanaizungumzia mechi yetu? Na wamesema wanaenda kugandiana na Azam kimwili.
Wanawasupport.
Wanawagandiana kimwili na Azam. Yaani wao na Azam kesho tukimtandika Azam basi na nyuma mwiko naye ile mashine naye inampata. Kwa hiyo wanagandiana na Azam kimwili. Kwa hiyo kesho tukitafuna Azam na nyuma mwiko naye tunatafuna. Yaani washakubaliana. So wameshikana mikono wao na Azam familia moja. Kesho tunaenda kuwatandika wote wawili.
Alafu wewe uniambie paredi. Wale wamesema wanagandiana na Azam wale. Mbona wanabadilika badilika wanaingia kwenye paredi? Waende katika vibuyu mechi wakati inaanza wakae kwenye vibuyu. Mimi kitu ninachoshangaa kitu kimoja. Ligi hii wale tumecheza nao mechi mbili. Mechi ya kwanza tumewafunga refa kanyima goli yetu. Mechi ya pili wamechomoa wao. Mechi ya fainali tumebeba sie kombe. Wao wenyewe wameshindwa hapo, wanasema wanamsaidia mtu.
Lakini ni kama kuna namna wanajiaminisha kutokana na Azam amekuwa akiwapa.
Wale wanaleta tisha toto, si hata hatuna tisha toto. Si tunatandika tu. Sababu hata timu zilizocheza nazo mechi za mwisho zote wao wametia mikono kwa 100% zote. Tumetandika wote. Pamba mechi yetu na Pamba, wamewaleta na ndege. Pamba mechi ya mwisho wamaliza hapa. Wamekuja wachezaji 14 na wanadai mishahara ya miezi miwili. Mechi yetu wajeje na ndege. Kwa hiyo mechi hizo zote wao ndio waliokuwa wanawafanya wale watu wawe vile. Sasa kama waliwaleta Pamba kwa ndege, baadaye baada ya mechi yetu kuwatandika Pamba, wakapata ujauzito Pamba. Mwisho wa siku Pamba wamewarudisha Mwanza. Baada ya hapo Pamba wanaonekana wanadai wachezaji miezi miwili mshahara. Na mechi ya mwisho wachezaji wamekuja wachezaji 14, wanaanza 11, sabu watatu.
Ndio.
Sasa leo anamsaidia, anasema anaenda kugandiana na Azam, wanagandiana. Sasa tunataka wagandiane na sisi tutawagandua. Tutawagandua, hamna wasiwasi.
Mnajisikiaje paredi linaenda kupita pale mitaa ya Msimbazi?
Na ndo Dar es Salaam, usipopita Msimbazi utapita wapi? Pale nisipopita Dar es Salaam na maana si halijakamilika ile. Msimbazi Dar es Salaam, klabu ya Simba, mtaa wa Msimbazi Kariakoo.
Kariakoo.
Ndio maana ukifika Dar es Salaam huwezi kusema mimi nilienda Jangwani nimepiga picha. Lazima useme nimeenda shule ya Uhuru na klabu ya Simba Msimbazi. Kuna mtu anajisifia kupiga picha Jangwani? Kwa hiyo paredi lazima lipige Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio klabu ya Simba, Msimbazi ndio Dar es Salaam. Kwa hiyo wale acha wapite. Na sisi tumesema. Tumesikia watakaa masaa matatu manne. Waombe kibali cha kukaa wiki pale. Na yule mcheza show kwenye duka la perfume leo ameenda kwenye duka lake, wamweke mbele akate viuno pale juu. Masa
Na kesho watatembea na kombe
wakae siku 7 pale na mcheza show acheze show. Sio wamemsajili kwa sababu ya show, sio mpira. Kwetu si alikuwa anatumika kucheza mpira, kule anacheza show. Waende wakamweke masasi pale siku 7, walipe kibali. Si leo wanayo, wafunge barabara siku 7.
na wameomba watafunga ule mtaa
Yaani wakienda kufunga mtaa ule au barabara, wafunge mtaa ule, wakae siku 7 kama shoga tu.
pale.
Hamna mtu atakayelalamika wala atakayesikitika. Wao ile masaa machache waweke siku 7. Kwa sababu sio wamekuja mjini. Si unajua mtu ukitoka shamba ukija mjini lazima uteke kila duka uingie ulizie vitu bei fanya nini. Sasa nafikiri ile paredi likienda Jangwani patanoga vumbi lile na kile kifusi walichomwaga pale. Watakula vumbi wale, watapata TB wale.
Shabani, wamechukua ubingwa wa NBC na pengine matarajio makubwa ni wanamsimbazi kuona kesho mkitoa ubingwa wa CRDB Federation Cup, na taarifa ambazo tunazo ni kwamba gari ya Jeruti ya klabu ya Jeruti pamoja na ya Simba Sports zimefanyiwa branding na wengi wakatamani kuona Simba akinyanyua kombe ili kupiga nalo paredi kesho na baada ya kuchukua ubingwa.
Sasa kuna lawama hapa, tutaona viongozi vile bwana wachambuzi utwala. Kwa sababu washapewa 200 tena vibahasha vinaenda kutia uchizi tena. Tuone viongozi wa Simba, kwani akienda mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba sio Simba? Wakae kimya. Wakae kimya, watake kufufua makaburi.
Lakini pengine hawajaona tajiri Mo ametoa pole kwa Pacome.
Kwani Mo yeye hajawahi kupata shida? Wakati sisi tumepata matatizo Simba, Mohamed Dewji wakati katekwa, hakuna mashabiki wa hiyo klabu yao walisema bora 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 alivyotekwa. Hakuna. Hakuna. Ha? Hakuna. Je, sisi tuliweka dauti yoyote? Lakini je, Mohamed hayupo? Waache hivyo vitu. Sisi mashabiki tumeumizwa na Pacome Zouzoua kuumia. Hiyo serious kabisa. Na hata Chama alipoumia watu walisikitika, watu waliopenda mpira walisikitika. Kuna watu wanatumia vitu vya kuchafua chafua ili mradi wapate riziki.
Hao si tuwaweke pembeni, hao wanatembea utupu. Dada, haina haja ya kuwajadili hao watu. Ndio maana nakwambia hata ulivyo nioje habari za huyo mzee. Yule siku na klabu yetu hayupo, kwenye system yetu hayupo. Yule mtu mwingine tu anatengeneza maisha yake ili mradi aishi, ili maisha yaende. Sasa tunaenda kumdadisi. Mwache aseme anachokijisikia yeye ili maisha yaende. Sisi tunaiangalia Simba. Wanaiangalia Simba yao leo wako Pemba wengine. Wengine sio wako hapa wanaipambania Simba yao. Hasa huyo anayesema sasa anamsumbua nini? Simba icheze. Wachezaji walipo mishahara. Timu yetu haifanyi vizuri. Acha aseme. Kwa hiyo mimi la kwangu ni hilo, isifikie kipindi tukaanza kulaumiana. Target yetu sasa hivi sio kitu kingine. Target yetu mechi yetu dhidi ya Azam Pemba, na tuwaambie wachezaji wetu wapambane, tuko nyuma yao na tutahakikisha kabisa hiyo mechi tunapata matokeo. Lakini angalizo, na tunamuomba Jayrutty siku ya paredi la kombe la Federation pamoja na kombe la Muungano tulilobeba, makombe yote yaende kuwekwa sehemu moja, basi la jezi nyuma, basi la wachezaji mbele.
Ndio.
Tunataka store ya jezi ziishe, tuanze msimu tukiwa hatuna jezi.
Na kuna lingine la mashabiki ulisahau.
Na tuna basi la mashabiki. Simba tunalaa
Kombe.
kombe. Na kombe la mashabiki bwana, nilisahau. Kombe hilo ambalo ndio kapteni Ahmed Ally, hapo mtu anasema kitengo kile hakifai. Kikombe kimeleta ile nini ile ya Ahmed ya mashabiki. Baada ya kukosa vikombe miaka minne, wale ndio wa kwanza kuleta kombe. Uongo? Hapo sema kitengo hakifai. Hapo umekaa nyumbani unakula ugali na mchunga unasema kitengo kile hakifai, si wale hawafai. Wewe kama hufai wewe. Mshaelewa bwana? Wewe kama unajenga majungu, ushatoa hela jenga majungu. Ahmed haondoki Simba, ng'o kuna watu wanamfanya fitina. Watu wameungana wasemaji karibia 7 wamemchimba.
Bado yuko sawa.
Bado yuko vile vile. Hata wewe leo mtu mmoja tu ushakula ugali na bamia ya kukoroga huko hoja utokorege sisi. Sisi tuwaambie Ahmed ni mtu hatari na atawasumbua sana. Na hiyo paredi yeye ndo ataongoza mbele. Na dada, watu sio wanasema maparedi yao kuna watu. Subiri ngoma tutoke Pemba afu ujue kwamba nchi hii kwamba hii ina watu.
Basi ikawa inshallah.
Nashukuru sana.